Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa hazanina wa kaffaratan li sayyiatina. Wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qarana wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdhika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna wa shahidan lana la shahidan alayna wanzur birahmatika ilayna. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam ra. Tilka ayatul kitabil mubin. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Nahnu naqussu 'alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadzal qur'an wa in kunta min qablihi laminal ghafilin. Idh qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Sadaqallahu al-azim. Tulizungumzia masala yanayofungamana na alif lam ra, kisha tukaingia kuzungumza kwamba Mwenyezi Mungu atuambia tilka. Hii ni ishara baada, yani yatakaokuja baada ya hiyo alif lam ra, yanaokuja baada yake ni vitu gani? Ni maelezo gani? Ni habari gani? Ni kitu cha stahiki kuitwa nini? Mwenyezi Mungu atuambia ayatul kitabi, hizo zitakaokuja baada ya alif lam ra ujue ni aya. Aya maana yake ni mkusanyiko wa sentence ya maneno, mkusanyiko wa baadhi ya vilima vaitwa aya, na mkusanyiko wa baadhi ya aya yaitwa sura, na mkusanyiko wa baadhi ya sura yaitwa juzu. Na si lazima iwe ni mkusanyiko wa baadhi ya sura, yani baadhi ya sura si baadhi ya sura nyingi. Hata sura baadhi yake yaweza ikawa ni nini? Juzu. Si tunajua juzu ya kwanza, sura ya kwanza Alif Lam Mim ni ina juzu ngapi? Alif Lam Mim Suratul Baqara ina juzu ngapi? Mbili na mbili na. Sasa kwa hiyo aya ni mkusanyiko wa baadhi ya maneno ya Qur'ani, yakifika kiasi fulani huitwa hii ni aya, na yaweza kuwa ni neno moja tu, thumma nadhar ni neno moja tu likawa neno moja ni aya kamili, thumma nadhar, hii ndio aya fupi, aya fupi katika Qur'ani. Na yaweza kuwa maneno mengi kama ayatul mudayana, idha tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuhu. Na aya hii ndo aya ndefu na ndio aya isotumika. Manake leo mimi nikija Said Majid nikakwambia Said, hebu nikopeshe na mimi 3000, akanambia ustadhi, hando tuandikishane. Said, huniamini mimi? Mimi ustadhi mzima naoisoma hii aya, lakini sitokubali kwamba nikidaiwa niandikiwe. Yani wewe binginabu ule ustadhi, wewe ndo ustadhi wetu bwana, wewe ndo shekhe letu bwana, wewe ndo kigogo wetu, wewe ndo sisi tukufuatao, wewe ndo sisi tukuaminio.
Yani deni 3000 mpaka tuandikishiane? Ndio Qur'ani ilivyosema. Bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema watu watatu wameangamia. Mmoja ni upi? Mwenye kumwamini mtu kwa deni bila kuandikiana. Haifai, haitakiwi muaminiane bila kuandikiana. We muamini, lakini kuandikiana ndio sunna ya Uislamu. Ala kulli hali, tusiingie masala hapo, tutatoka katika, na sisi tumtaka Yusufu yeo. Haya, huyu Yusufu yeo ndo hamu yetu. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia tilka ayatul kitabi. Hayo yatakayokuja baada hiyo alif lam ra ni ayat. Ayatul kitabi. Alkitab ni nini? Kitabu wakati inapokuja katika Qur'ani kuzungumzia kitab, mara nyingi watu huelewa kwamba makusudiwa ya kitabu ni Qur'ani. Makusudiwa ya dhalika alkitabu maana yake ni Qur'ani. Tilka ayatul kitabi kitaban mufassala Qur'ani. Lakini la, kitab huja kwa maana tofauti ndani ya Qur'ani. Neno la kitab na neno la alkitab ndani ya Qur'ani takriban limetajwa mara 230. Neno la alkitab ndani ya Qur'ani limetajika mara 230, na haikuja kwa maana mamoja, yaja kwa maana tofauti tofauti, lakini maana mingi iliyokuja nyingi katika hizi 230 zimekuja kushiria kwamba ni Qur'ani. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani utakuta yaja kwa maana ya Taurati, yaja kwa maana ya Injili, pia alkitab. Ndani ya Qur'ani imekuja alkitab, makusudio yake ni Taurati. Alkitab makusudio yake ni Injili. Alkitab makusudio yake kaja lauhin mahfudh. Kadhalika alkitab huja kwa maana barua ndani ya Qur'ani, ikaja kwa maana ya barua, kama vile idhhab bikitabi hadha katika kisa cha Nabii Allah Suleiman na Hudhud. Wakati Nabii Allah Suleiman alipotaka kumpelekea ule mwanamke wa Balqisi, aliyomwambia ule ndege idhhab bikitabi, Qur'ani yake barua hii, barua mpelekeni, pelekeni barua yangu hii, na hii barua itamtosha yeye mwenyewe, akisoma atakuja mwenyewe. Sasa kitabu pia ndani ya Qur'ani, yani neno la alkitab ndani ya Qur'ani huja kwa maana ya arrisala, barua. Sio barua pepe, alikuwa hakuna barua pepe wakati huo. Barua hii barua ya kuandika. Kadhalika kitabu huja kwa maana ya sahifa yako, buku lako. Buku huja kwa maana ya buku. Mwenyezi Mungu atuambiaje kwamba kiyama kila mmoja ataambiwa iqra kitabaka, sio soma Qur'ani yako, soma buku lako, kitabu chako yani. Na kitabu kwa Kiswahili huya kwa maana passport. Iqra kitabaka, soma buku lako. Na kwa nini Mwenyezi Mungu atuambie tusome? Kwa sababu mtu kuyasoma aliyoyafanya ni rahisi. Kwa sababu kumbe limo limeandikwa ili mimi nilifanya niliona halikuandikwa, ndio ujue basi kwamba la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, illa hukidhibiti. Kudhibiti ni kukifanya kitu hukukibakisha katika nafasi yake, ila umekiingiza. Sema bwana fulani nimemdhibiti, manake hana kuruka huku wala huku, hawezi kwenda kokote. Kwa kila pande umemzuilia wewe. Ule ameshadhibitiwa. Utasikia Waswahili kwambia, ule kuanzia owe kule ule mke amemdhibiti bwana, hatumpati tena msikitini, hatumpati tena darasani, hatumpati tena ofisini, hatumpati tena. Akija ofisini tu huulizwa vipi gari zimejaa? Basi narudi, ndo harudi tena. Amedhibitiwa. Sio?
Ndio maana kudhibiti. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia kwamba hichi kitabu kazi yake ni kudhibiti, yaani hakuna jambo ambalo kwamba halitoandikwa kwa tafsili, in details. Kila kitu yaandikwa sentimita fulani, mahala fulani, saa fulani, na dakika fulani, na sekonde fulani, kila kitu. Ndio kazi ya Qur'ani. Angalia Mwenyezi Mungu katika suratu Yasin atuambiaje? Sanaktubu ma qaddamu wa atharahum, tutaandika kila wanachokifanya, wa atharahum, na zile mnahitaji hatua zao zile step, ile step by step pia yaandikwa. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, na kila kitu anachokifanya mwanadamu tumekidhibiti kwa imamu. Maksudio ya imamu hapa ni buku, sio imamu wa msikiti kwamba a. Fi imamin mubin, katika buku ambalo kwamba liko wazi, labainisha kila kitu, lafunua kinaga ubaga, hakuna kuficha ficha, hakuna maelezo kauliza hii maana yake nini. Wewe ukisoma maana ya kudhihirikia, na ndio uzuri wa kinachoandikwa na kinachosomwa kiwe kitaweza kufahamika na kueleweka. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu yuaisifu Qur'ani kwa kilma cha mubini mubini, ziko mubini nyingi. Angalia hapa asemaje, tilka ayatul kitabi, hizi zitakazokuja ni aya za Qur'ani. Aya kama hizi almubin, yani zabainisha makusudiwa, hazimtatizi mwenye kuzisoma, hazimtatizi mwenye kufahamishwa. Uzuri wa maelezo siku zote, usiweke maelezo ukampa yule mwenye kuelezwa hajui maelezo kama haya wakusudia nini, lengo lake ni nini. La, almubin ambao kwamba hubainisha kila kitu ambacho kwamba akihitajia huyu mwanadamu katika ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisifu Qur'ani yake kwa sifa tofauti tofauti, mara kutuambia mubin, mara kutuambia ma faratna fil kitabi min shay. Qur'ani haiyati kitu, maelezo yake yako kila kitu. Na hii ni mtu kujimakini kwa chake. Hakuna anayetunga akaweza kuelezea utungo wake na kuchallenge kwamba hakujawahi kutungwa, hakujawahi. Atasema hakujawahi kutungwa kwa namat, namat yani kwa style, design, mpangilio sa, lakini hakujawahi kutungwa kitabu ambacho kimekamilika kama hichi, hakuna anayetoa challenge hiyo. Na akasema yoyote atakao kukitoa makosa hata kwa harufu moja, basi hoyo mimi nitakirarua hichi kitabu changu. Hakuna, hajatokea wala hatotokea. Kwa sababu gani? Hajatokea binadamu alopewa maalumati ya kila pande, hakuna. Yani wewe uko perfect kwa elimu zote. Waweza kujua ilmam kuwa unayo mashallah hisabu hodari, lakini sio wewe ndio the top one katika hisabu, na wewe ndio the nini one katika nini yani kila fani haiwezekani. Na lengo na madhumuni kuwa haiwezekani, Mwenyezi Mungu ametaka sisi binadamu kutuhusisha kila mmoja kwa lake kukamilika, ili tukamilishane. Mimi naelewa hii, wewe elewa hii, wewe nipa ujuzi wako na mimi nikupe, mpaka hata la yabghi ba'dhukum ala ba'd, tusiwe na kibri baadhi yetu tukajigamba kushinda wengine. Yula kwa wewe ni mjuzi wa hili, jua kuna mwenzako ana ujuzi wa lile ambalo kwamba wewe hujalifikia ujuzi kama alivyolifikia yeye. Waweza kuwa wewe wajua, utasikia hata mathalan mekanika, utasikia huyu ni hodari kwa masala ya pampu, huyu ni hodari masala ya gearbox, huyu ni hodari.
Ule utaambiwa ule hodari wa kila kitu. Si urongo. Urongo. Lazima kuna kitu fulani mwenzake ni hodari zaidi. Hii ndio hikma Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyotaka. Sasa akaileta Qur'ani ili kukwambia wewe, haya, hii Qur'ani iko wazi kwa kila ambaye kwamba ataweza kuelewa. Asoelewa, tatizo haliko kwenye Qur'ani, tatizo liko katika uelewaji wake. Lakini kama Qur'ani haina tatizo, na ndio kisha akatuwekea njia sahali, njia nyepesi, fasalu ahla dhikri. Hujaelewa, nenda kaulize. Ndio kuna bwana mmoja katika mustashirikina. Mustashirikina ni watu wanayosoma Uislamu, ima wako nchi za Kiarabu au wako nchi si za Kiarabu, lakini wao kazi yao ni kuusoma Uislamu ili kuutangua Uislamu, ima kwa lengo lao wao wenyewe au kwa lengo wametumizwa na watu, fanyeni hivi muoneshe ila katika Uislamu. Kuna bwana mmoja ni mustashrika, alikuja kwa mwanachuoni mmoja akamwambia, bwana, nyinyi hii Qur'ani yenu mwadai kwamba ni kitabu kimekamilika. Akamwambia, taban, si sisi tunaodai, aloeleta Qur'ani na aloniumba mimi ametuambia kwamba Qur'ani yake imekamilika. Ina maana hii Qur'ani, hii aya wewe huna wasiwasi nayo? Aya gani? Ma farratna fil kitabi min shay, hatukuacha ndani ya Qur'ani chochote, kila kitu ndani ya Qur'ani kimetajwa. Akamwambia naam, sina doubt ndani yake mimi, sina wasiwasi kabisa kwamba ndani ya Qur'ani hakuna kitu ila utakipata kimeelezewa, imma tasrihan au talmihan, ima imeelezwa clear au umepewa ishara ya maelezo yake kwamba haya maelezo ukiitaka in details nenda mahala fulani. Akamwambia, mimi nataka nikuulize, bandali moja la unga mangano laweza kutoa mahamri mangapi? Nipe aya. Kuna watu wanajeuri. Bandali moja la unga ngano laweza kutoa mahamri mangapi? Ambia kazi rahisi, si wataka ndani ya Qur'ani? Tukua simu, brr, brr, piga hoteli, boss, waweza kunipa mtengezaji mahamri hapo mara moja? Ule amekaa mshangao, mimi namwambia nipe aya, akamwambia boss, hebu niambieni nyinyi mfuko mmoja wa unga ngano wa kilo 2 hutoa mahamri mangapi? 200. Na bandali na mifuko mingapi? 12. 200 mara 12. Ah? He. Mpaka mfanye kwa simu. 2400. Haya, ule akamjibu, bwana, tumepata hesabu 2400. Akamwambia mimi sikutaka wewe unijibu, mimi nitaka unipe. Akamwambia ndio aya imeniambia nikujibu hivyo, nipe aya. Akaniambia Mwenyezi Mungu ametuambia fasalu ahla dhikri in kuntum, wewe hujui muulize ajuae. Mimi si professional yangu hiyo ya mahamri. Nimemuuliza anayetengeza mahamri ametupa. Mungu mwenyewe ametupa guideline ya kuwa kiwa wewe hujui mpigie simu umuulize. Ndio maana hakuacha. Lao angekuwa hakutulekeza Mwenyezi Mungu tuulizane, tungefanya nini? Lakini Mungu ametupa nafasi, wewe hujui muulize huko. Sasa ndio Qur'ani Mwenyezi Mungu hakusaza, yani hakubakisha, ili wewe usipate njia ya kuweza kusema mbona hivi mbona. Na wamejaribu sana watu, wamejaribu kwa kila aina njia, lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia tilka ayatul kitabil mubin, hizo au hizo ni aya za kitabu ambazo kwamba almubin, kenye kubainisha kila kitu, kuweka mahala ambako kwamba patakiwapo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia inna anzalnahu, inna anzalnahu, inna anzalnahu Qur'anan arabiyya la'allakum ta'qilun.
Ya salam. Tunapoisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu hapa atuambia sisi tumeiteremsha, inna anzalnahu, sisi tumeiteremsha hicho kitabu, hizo aya tumeteremsha ni Qur'anan, ni Qur'ani, lakini Qur'ani yenyewe ikateremshwa Arabia, kwa lugha ya Kiarabu. La'allakum ta'qilun, henda nyinyi mukatia akili kwa mnaoelezwa. Ewa, anzalnahu. Saa ingine Mwenyezi Mungu huisifu Qur'ani husema nazzala bihi ruhul amin, aloiteremsha. Mara usema ni yeye aloteremsha, mara usema aloiteremsha ni Jibrili. Wakati Qur'ani inaponasibishwa kwa kuteremshwa imepitia kwa Jibrili, ni kama mtukuaji hii Qur'ani kutoka kwangu kuipeleka kwa mtume ni Jibrili, kwa wasita wa Jibrili. Lakini mteremshaji Qur'ani ni nani? Ni mimi. Na saa ingine Mwenyezi Mungu hutuambia nuzila, kwa maana sehemu iliyotegemezewa kuteremka. Na saa ingine Mwenyezi Mungu atuambia unzila. Tutapata haya matamshi katika lugha ya Kiarabu. Kuna kitu chaitwa taaddi, yani mara yaja kwa maana hii, kilima ni kile kile, lakini kikiingilia harufu au kikibadilika fataha kasiri, yabadilika maana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama atuelezea hii Qur'ani, mimi nilimpa Jibrili, kamwambia Jibrili iteremshe mwanzo jumlatan wahida, ikateremshwa yote, ikapelekwa ikawekwa katika Lauhil Mahfudh. Kisha ilipowekwa kwenye Lauhil Mahfudh, Lauhil Mahfudh hii ni sehemu ambayo kwamba ilihifadhiwa hii Qur'ani yote. Kisha akaambiwa Jibrili, haya wewe subiri sasa, wakati kuna jambo ambalo kwamba lahitajika jambo kama hilo kuletewa mtume, mteremshie kipande kipande, munajjama, kwa miongo. Qur'ani yote ilitoka kwenye uwingu wa saba ikaja katika Lauhil Mahfudh jumlatan wahida. Na kwa nini iteremshwe namna hiyo? Watu waone kuna sherehe leo ya kuteremshwa Qur'ani. Leo Qur'ani enda kuwekwa mahala fulani, hapa mahala fulani. Kisha sasa kumetokea tukio la Abu Lahabi kumtukana mtume, teremka umwambie, asikwambie tabba laka ya Muhammad. Misi Muhammad hayangamia, nalo angamia, tabbat yada Abi Lahab. Kumetokea tukio jambo fulani, watu hawajui wafanye nini, mteremkie Muhammad, mpe hili, mwambie hao ni munafikina. Kumeteremka tukio, mtume amealika watu nyumbani. Mtume alipomuoa Zainab alialika watu kuja kula lima. Wale waliokuja kula lima wakala wakatoka, kukabaki watu watatu wenyewe wale umewashika waketi yote ya story. Mtume ataka kuketi na mkewe, hawezi kuambia tokani, hawezi. Mteremshia aya, ya ayyuhalladhina amanu, mkialikwa kula kuleni, na mkisha kumaliza fanyeni nini? Tokeni. Fa idha ta'imtum fantashiru wala mustanisina lihadithi inna dhalika kana yudhin. Mtume alikikuwa akiudhika, fayastahi, alikuwa huona haya, hawezi kuambia. Kuna mtu hawezi kuambia, lakini anatamani kuambia bosi, basi nenda zako. Kuna wengine ukiwaalika, akhi, utatamani umshike vikosi umtoe, hatoki, uko pale pale tu, basi nenda zako. Wewe umealikwa kula, ukimaliza hey, bado kia story vipi, utapata na chai kavu hapo eh? Wewe umefanya ni restaurant hapa? Ndio tukakwambia hakuna uwalishi bora kama bahasha. Hutomthakilisha mimi, hutomthakilisha ulomwalika. Hata kuya kukuketia kutilie diga, TV yako nzuri, una channel ngapi? Hebu fungua. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bosi tafadhali nenda zako. Manake kuna watu maungwana hawezi kumwata mgeni akaenda choni, lakini na hawezi kuketi na hata kwenda choni. Umeona vitu viwili vimepambana.
Mimi siwezi, umekuja nyumbani kwangu nikuate sitting room, mimi naenda zangu choni, subiri basi naenda uchoni, si ubinadamu. Na siwezi kuketi na wewe na mimi nataka kwenda. Umekuwa ukitia story vipi? Alhamdulillah, mama mazuri. Leo tumeinuka na tumbo, si tumbo, choo kinishishie. Kuinuka siwezi. Sasa umeona namna hii Qur'ani ilipowekwa kwenye Lauhil Mahfudh, sasa ikawa ya ngoja ya matukio. Kumetokea tukio fulani la kuudhiwa mtume, si wewe tu, kuna na Yusufu pia alipata kichapo kama hicho, ateremshiwe. Si wewe tu, kuna na Musa pia ateremshiwe. Si wewe tu, kuna kadhaa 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 kadhaa. Lakini aloiteremsha haswa ni Mwenyezi Mungu. Alokuwa akiibeba ile Qur'ani kuifikisha kwa mtume ni Jibrili. Na Mwenyezi Mungu akajisifu yeye mwenye kuiteremsha, akamsifu mwenye kuiteremsha, yani ule mwenye kuipeleka, nazala bihi ruhul al-amin. Kisha katika surati nyingine akatwambia katika idha shamsu kuwirat, nena ile dhi quwwatin inda dhil arshi, amesemaje nyuma yake? Ha? Nyuma siku zote nyuma ndo kazi, kurudi nyuma. Ha? Mtu akikwambia iyyaka naabudu, nyuma yake sura isoma siku zote iyyaka naabudu, nyuma yake hakuna swahifadhi Fatiha hapa, lakini rudi kinyuma kama ngisi au pweza, hapo ndipo kama dome ndio shida. Nina ile aya katika surati Takwir ya kumsifu Jibrili. Ha? Wama huwa in huwa innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi. Angalia, dhi quwwa. Mwenyezi Mungu anamsifu anayeteremka na Qur'ani. Wakati ukimtuma mtu mwambie bwana, nimempa pesa, nimempa jamaa, tena huyo jamaa mwenyewe hamo hamo. Ushampa wasiwasi tena ule mtu. Ya Rabbi stara. Maana yake ule akili zake za mtosha yenyewe, za kufungua bahasha ndiani akazirusha. Mwambie amana yangu vipi? Nimempa mtu ngangari. Ehe. Sio mfanye mtu aketi na tumbo humpanda ushuka, zitafika zitafika. Sasa sisi tutaelewa kwamba hii Qur'ani ilipotoka kwa, wajua kama Mwenyezi Mungu angesema ni mimi nimetunda nikampa mtume, hakuna kuna mushkili. Lau Mwenyezi Mungu akasema mimi hii ni Qur'ani ni sini yangu, mimi niliitukua kampa mtume, twajua imetoka kwa Mwenyezi Mungu mpaka kwa nani? Hakuna wasita. Mwajua maana wasita? Yani hakuna kati yao mtu yoyote. Sawa? Hapa kungekuwa hakuna wasiwasi. Lakini la, Mwenyezi Mungu atuambia kuna kiumbe mimi nimemchagua akiitukua Qur'ani kwangu mimi nikimwambia mpelekee nani? Sasa huyu ndo tunataka kumjua ana sifa gani? Tuko? Wajua siku zote unapomjua anayekuletea habari ni mtu aina gani, ile habari wewe tayari ushaihukumu. Mathalan ngwambia bwana, kuna jamaa nimempa salamu zako, lakini huyo jamaa anapenda kutia tia nini? Chumvi. Hebu ile habari utaitukulia vipi? Kila uambiwalo hili lakini ni original au chumvi ya ziada hii. Lakini nikakwambia bwana, nimempa jamaa kuna habari fulani nimemwelezea, haja kuelezea kwa makini, lakini jamaa mwenyewe mashallah perfect, washika vizuri, usiwe na wasiwasi wewe. Ishakupa nini? Utulivu. Kwa sababu asli siku zote ma afatul akhbari illa ruwatuha, tatizo la habari si habari, ni wale wenye kuzitoa zile basi. Ama habari kama habari huwa haina tatizo, lakini habari hii ni nani aloitoa, aaminika kiasi gani, ana ukweli kiasi gani, ameifahamu kiasi gani, huyu mtukuaji ni nani? Matatizo ya habari ni watoaji habari. Mimi sizungumzi habari hizi za kutangaza, hizi wewe usizihesabu kama ni habari, nikupumbazana tu. Maana habari itakuwa hivi, hata kuelezea vile alivyopangiwa yeye na ile channel yao. Hatokupa.
Afadhali siku hizi alhamdulillah kuna habari utazipata vile vile, manake jamaa ametokea ameona jamani vipi ametukua ule, hayana kuedit wala nini, hapo hapo ukupa kitu cha uhakika. Kisha wewe utaenda kukiona kule, mbona mimi hapa yule jamaa ameposti kwenye Facebook ni hivi, mbona kwenye habari hutangaza ni hivi? Ujue ndio pate ujue kwamba siku zote huku tulikitiliwa si, hata si chumvi tunaenda utiwa nini? Chumvi ya mawe haswa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asifu mtukuaji ile Qur'ani ambayo anaiteremsha, kisha akatwambia namna ya kuteremka, akatwambia wabil haqqi anzalnahu, ni kwa ukweli ndio tumeiteremsha, wabil haqqi nazal, na ni kwa kweli. Sasa wenye kuiteremsha tumeiteremsha kwa ukweli, na kuteremka kwake imeteremka kwa kweli. Maanake hakuna kuteremka kwa urongo urongo wala udanganyaji udanganyaji. Anzalna wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Inna anzalnahu Qur'anan arabiyya. Kwa nini Mwenyezi Mungu mara yuisifu Qur'ani ni kitab, mara nyingine yuisifu ni Qur'ani? Yani hii tuisomao kwenye mswahafu mara tuambiwa ni kitabu, mara tuambiwa ni Qur'ani. Naam. Qur'ani ni kitu ambacho kwamba ni makru, chenye kusomwa. Kitab ni kitu ambacho kwamba ni maktubu, kimeandikwa. Sasa urongo, kiandikwacho chahitajia kufanya nini? Kusomwa. Na kisomwacho chahitajia kuandikwa. Kwa maana kitu kama kimeandikwa hakikusomwa hakina faida, na kitu kio chasomwa hakikuandikwa kitapotea. Sijui mmenifahamu hapa? Yaani wewe useme bwana, mimi nakumbuka babetu ana wasia ametuwekea. Ehe, asemaje katika una wasia? Sijausoma. Faida yake nini? Lakini salama yake unao, utarudi uende ukafanya nini? Ukausome. Umekwenda kwenye ule wasia hausomeki, hausomeki. Do, kumbe umekuangalia kwenye sakafu, kumbe kwa vuja hapa bwana, umeingia maji, zile hati zimefanya nini? Zimeshapatana. Sasa huelewi hapa alikuwa kumeandikwa nini, hapa umekuwa nini. Imekuwa kiloandikwa hakina maana, kwa sababu kitu huandikwa kibakie, kiandikwacho lengo nkibakie, lakini lazima kile kiandikwacho kiwe chasomeka. Lau kaandika kitu, angalia wewe, sengine sisi tuna msemo usema, huyu hati zake kama hati za nani? Hati za nani? Kwani wale sengine wewe waweza kusoma na daktari ukawa umesoma naye skuli, na skuli alikiwashinda nyinyi kwa hati nzuri. Ni kweli si kweli? Si kwa yule daktari kwamba mwenye hati mbaya ndo siku zote mwenye hati mbaya ndo huwa daktari, la. Wala usishikilie kwamba wewe una hati mbaya kama daktari basi mimi ni daktari. Wale madaktari wa asili wengine wana hati nzuri, lakini tu hana time ya kuweza kuandika kitu kwa uzuri, basi ni Manake hata time ya kukuandikia ile panadoli aiandike vizuri pia hana. Salala. Hawe kweli ulitaniangalia mimi kwa vizuri, kuandika huona nafasi ya kuandika vizuri. Kweli kunipima mimi utanipima vizuri ndio pale kwa na hapa na hapa na hapa. Mwambie kote sawa, mmekuja tu kutembea hapo. Haya ilitokea jamaa mko hospitali, daktari yao yao, mwangalie hapa chap chap ile haraka haraka, mwambie na hapa na hapa, ndio mwambie kote mimi niko sawa sawa. Nilikueta hapa amekuja kutembea tu starehe leo siku yangu ya kutembea hospitali kuangalia iko vipi. Unaona sina, hana makini ya lolote, hana makini katika kuniuliza, hana makini katika hani hayo, hawana makini katika kuandika. Sasa Mwenyezi Mungu maana kuisifu Qur'ani, wakati mwingine kuisifu kwamba ni Qur'anan, na mara nyingine utuambia dhalikal kitabu. Mbona hakuna mwelekeo mmoja? Ni kitabu, ni Qur'ani. Kitabu ni kwamba ni kitu maktubu, kimeandikwa. Qur'anan ni kitu makruun, chasomwa. Na vitu viwili hivi kikipatikana, Yani chenye kusomwa kikawa kimeandikwa na chenye kuandikwa kikawa chasomeka, fan alayki kufa, hakuna break. Sijui umenifahamu? Umefahamu hapo? Vitu viwili vikipatikana, kitu kikawa chasomeka plus kimeandikwa, kitu kimeandikwa plus kwamba kuwa kimeandikwa chafanya nini? Nyinyi nyote mmesoma, lakini wewe ile karatasi ya daktari mpaka umpeke sio dawa gani hizi? Ukienda ule kwambia Panadol, umeandikwa Panadol box mbili, umeandikwa Beta Pen. Ah, hizi dawa. Lakini wewe ukizisoma sasa, wewe utaita kweli haya maandishi ya kusoma? Ni maandishi, utasema haya ni maandishi, lakini haya someki. Sasa Mwenyezi Mungu aisifu Qur'ani kwamba ni kitabu, yani ni kitu kilioandikwa, lakini kuandikwa kwenyewe ni Qur'anan, ni yawezekana kufanya nini? Kusomwa. Hakuna atakayekuja, mbona mimi siwezi kusoma Qur'ani? Hakuna asoweza kusoma Qur'ani, na ndio kitu ambacho kwamba peke yake hakuna mtu wa lugha yoyote leo utampata kuna mtu yuaisoma Qur'ani. Na ndio Mwenyezi Mungu akaisifu kisha akaisema walaqad yassarna alqur'ana, tumeifanya nyepesi nyepesi Qur'ani, haina uzito, nyepesi, ni wewe tu kuamua. Na ndio utaona watoto wadogo wamehifadhi, zipofu wahifadhi, watu wale ambao kwamba ni wana upungufu katika akili wamehifadhi Qur'ani. Kwa sababu gani? Ni neno Mwenyezi Mungu ameitagua kwa mpangilio ni mwepesi sana, na ajabu ni mwepesi lakini huwezi kuuiga. Unajua kitu chepesi ni kwamba ni haraka kuweza kukiigiza. Kitu ambacho kwamba ni tabu kukiigiza ni kitu ambacho kwamba ni nini? Kizito. Kwani leo Wachina mahodari kuigiza, lakini hatuneni wameigiza, wamejaribu kuigiza, kwa sababu kuigiza ni kuleta kitu kama kile, si ndio? Sasa wewe ukieta mbona hichi ni atakiwa kile kitu ukikiona tu mashallah, siku hizi Mercedes Benz imekuwa rahisi. Baba sisi Benz hilo Mchina huyo. Basi haijaigizwa. Manake kuigizwa ni mtu kwamba ukamuigiza mtu mpaka ukasema mimi niliona ni yeye mwenyewe Sheikh Izzuddin, kumbe najibu. Ukiangalia wewe usikia sauti, lakini ukimwangalia kwenye TikTok mwingine azungumzao mwingine. Na siku hizi wamekosa mwelekeo, hata wanawake huigiza wanaume. Siku atakapobadilika wakawa wanaume kweli ndo atajua. Siku hiyo mtu amemuigiza Sheikh Izzuddin, mara Mungu amembadilisha amekuwa Sheikh Izzuddin, atajua. Hata kwenda kumueleza mumewe imekuwa iye. Viteza na Mungu we Mungu amekujalia mwanamke huigiza wanaume. Mungu Mtume alituambia hii, la'anallahu almutashabbihatu minan nisa'i. We mwanamume usiigize wanawake, na we mwanamke usiigize zenge wanawake ndani wako. Umenifahamu? Sasa kuigiza ni kukuleta kitu ambacho kwamba chafanana na kile kwa namna mtu akikiona chamuonesha kwamba hichi ni kile. Lakini ikiwa mtu akikiona tu atasema hichi sicho, bado hakijawa hichi kimeigizwa kile. Sasa ndo Qur'ani ukaiona ni nyepesi, ni sahali, ni rahisi, lakini ni tabu kuigiza, ni tabu kuweza kuleta kwa mfano wake. Inna anzalnahu Qur'anan Arabia. Kwa nini Mwenyezi Mungu haikusudia atuambie Qur'anan Arabia? Je, lengo na madhumuni ni Qur'ani imetewa Waarabu, sisi si yetu kina alhumhum. Tuko hapa Qur'anan Arabia. Je, sisi tulokuwa si Waarabu na sikinena yao, mimi ni Mwarabu, born in Kenya by bad luck. Ala kulli hal, hiyo sengine shatuchangamshane kidogo. Mwenyezi Mungu kwa nini hii Qur'ani ataka hii dini ni ya watu wote, lakini Qur'ani ameileta iwe ni kwa lugha ya Kiarabu? Kwanza mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshapanga Wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi, hatujatumiliza mtume wowote ila kwa lisan. Lisan ni chombo ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekiweka, kazi yake kubwa ni tatu: kuonja, test, kutafuna. Asokuwa na ulimi hatafuni, asokuwa na ulimi huwezi kutafuna kama huna ulimi. Na ndio ukamwona ngwena hatafuni kwa sababu hana. Asokuwa na ulimi hawezi kutafuna. Jambo la tatu, kuweza kuelezea, kuweza kufanya nini? Kutamkia. Lakini sasa wewe utatamka ile lugha ulioweza kuzungumzishwa, sio uliozaliwa nao. Hakuna zaliwa na lugha. Lau kijana cha Kichina ukakijepa wewe ukakipeta bajunini utakisikia mame mwenge huu kwa sababu atazungumza ile lugha atakao kuisikia, sio lugha alozaliwa nayo. Mtu azaliwi na lugha, mtu huzungumza lugha alofanya nini, aloisikia. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia hii Qur'ani ikawa ni Arabian. Sababu ya kwanza kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa katika watu ambao kwamba ni Waarabu. Hichi ni kitu cha kwanza. Lakini kitu kikubwa zaidi, ilibidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mitume aliyoitumiliza alijalia kila mtume akampa miujiza, na ile miujiza ilikenda kwa kadiri ya ule mtume na watu wake. Hawa watu wako wewe walikipenda nini? Angalia wa Nabii Allah Musa, watu wake walikuwa wapenda nini? Wachawi, kama kabila fulani. Tafikiri lilikuwa wakati wa Musa. Ukiona watu wapenda uchawi uchawi, ujue hawa na asili ya kina Musa Musa watu akina Firauni Firauni hao. Ndio Mwenyezi Mungu na yeye akampa miujiza ya kuwakomesha wachawi. Miujiza haiji kushindana, miujiza huja kukomesha. Ukiona jambo hushindana nalo, ujue hiyo si miujiza. Na kwa nini kawa miujiza haishindani? Kwa sababu siku zote mtu hushindana na mtu ambaye kwamba ni sawa sawa. Mathalan, mimi sipendi kwenda mifano mingine kuitaja, lakini ndio itaweza kueleweka. Kwa mfano, hapa Kenya kuna timu za mipira, si ndio? Iko timu za mipira, sawa? Kuna timu mathalan hapa Mombasa kuna timu gani? Bandari. Bandari ni Bandari na Bandari ni timu. Sasa timu ya Bandari mwambie bwana, kesho kuna mchuano mkali baina ya Bandari na Manchester City au na Liverpool. Mtu kila mmoja unaona labda mimi niende tu nikawaone hao watoka on the live kwa ule wapendao, lakini kwamba ati ni mchuano mkali, haona ndio kufungiwa mabadarizeni na madarizeni mpaka goli aweza kufunga mabao 8. Kwa sababu wewe kila ukiangalia hizi haziwezi hazifanyi nini? Haziwezi kupambana, haziko kwenye daraja moja. Sasa miujiza haiji ikashindana na jambo, kwa sababu miujiza yatoka kwa nani? Na hakuna aweza kushindana na Allah. Sasa ndio miujiza huja kushinda kile kiliyoko. Na ndio ukaona wakati wa Nabii Allahi Musa hakuna kupambana baina ya nyoka wa waganga na nyoka wa Nabii Allahi Musa. Mwenyezi Mungu alipomwambia Musa tupa, alipotupa Mungu hakusamea kukapambanwa hapo, afaidha hiya talqafu, ulienda kumiza tu. Yaani mimi kawaida mimi nikileta nyoka na wewe ukileta nyoka, wale nyoka wafanye nini? Huyu umekuwa kaimizia tu, imizia, umeona ni chakula. Yaani kama ule tewa umemtia mahala kuna samaki si dagaa. Umiza. Wale sasa ikabidi wale waganga moja kwa moja, kwa sababu siku zote mganga ajua mimi nikikitoa changu na huyu atatoa chake, kitapambanwa. Watu wane jasho, ingawa mwisho wa kuisha ima nishindwe au ni, lakini ikianza tu huanza na kushinda, haisi haijawahi kuitokea. Amanna bi rabbil alamin rabbi Musa. Na angalia uslubi wa Qur'ani, wale walikuwa Waseme amanna bi rabbi Musa wa Harun rabbal alamin. Amanna bi rabbil alamin. Huyu Mola si wa Musa tu na Harun, ni wa wote, lakini awalotuetea sisi ni Musa na nani? Angetanguliza amanna bi rabbi Musa wa Harun rabbil alamin, ingekuja na maana mingine, lakini amanna bi rabbil alamin. Huyu rabbil alamin nyinyi mmemjuaje? Kupitia kwa nani? Rabbi Musa. Sasa Firauni sasa hapo amantu la kabla an adhana lakum. He, imani pia atakaidhini nitakuamini. Jeuri Firauni. Sasa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaijalia hii Qur'ani ije Arabian. Kwanza ilikuwa miujiza ni lazima ije kwa kadri ya environment ilivyo, mazingira ya wakati alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, mazingira ni watu kushindana katika ufasaha na balagha katika uzungumzaji. Hakuna mahala ila kulikuwa kuna soko lawekwa, soko lile kila yule ambaye kwamba yeye ni mtu lughawi, kizungu anaitwa nani? Ha? Linguist, yani mtu hodari kwa lugha. Na nilipouliza ili neno kwa kwamba alojibu ni mmoja, kwamba wingi hapa si mahodari kwa lugha ya Kizungu. Yani yeye ajua mutashaibati lughat, zile kono za lugha. Wajua sisi hata Kiswahili kuna kutaya, kuna na kulaumu. Sisi utaona ni maana mamoya, fulani apenda sana kutaya na fulani apenda kulaumu. Kulaumu na kutaya, kutaya ni kulaumu kwa upande fulani na kulaumu ni kulaumu kwa mambo fulani. Lugha ikipanuka huwa ina mufradati nyingi. Mathalan lugha ya Kiarabu, lugha ya Kiarabu sisi Kiswahili mapenzi mpaka useme ule una ampenda fulani mapenzi ya hali ya mwisho. Hiyo mwisho ni hali gani? Hebu tuelezee sasa. Ile mwisho pia mpaka upatiwe tafsili mwisho, taarifa ya mwisho ni nini? Maana mwisho manake hawezi kula, hawezi kulala, hawezi kwenda, hawezi kuamka, hawezi kunena, hawezi saa zote, wakati wote 24/7 ni fulani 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 fulani. Sasa maarifa, maneno mengi la kuelezea jambo moja, lakini Kiarabu utalipata neno moja ndio limebeba maana yote haya. Ndio ukaambiwa sasa hii ni lugha, hii ni pana kushinda lugha hii. Mathalan mimi nikikwambia ammi, Kiarabu ushajua kwamba ammi ni nani? Ndugu yake babako, imma baba na mama au baba mmoja au mama. Lakini mimi nikikwambia fulani huyu ni ankali yangu, ndio umeelewa nini? Aweza kuwa ndugu yake babangu na aweza kuwa ndugu yake. Sasa tofauti ni nini? Bidi uangalie huyu mweusi na Izudini mweusi na babake Izudini mweupe, labda mamake ndio mweusi, huyu itakuwa ni mjomba. Sasa nkugesi tu. Sasa mimi nikigoja, mimi nikikwambia boss, nafiliwa na ankali yangu, ni huyo ankali alokufa ni mjomba au ni ami? Wewe utamtukua nani alokufa? Kwa nini utukue ni mjomba? Kwa nini wajomba wangu ameekelea kufa haraka? Sasa umeona lugha ina haikukamilika. Sasa mimi nikakwambia huyu nkazani yangu, umeelewa nini wewe? Ah? Umeelewa vipi? Maana ukisema huyu nkazani yangu umeelewa vipi? Mimi nimenena huyu kazani yangu, hueleweka nini? Yawezekana ni kazani yangu upande wa nani? Wa baba, nawezekana ni kazani yangu upande wa, lakini nikikwambia huyu ni ibni ami yangu, umeshajua mimi na yeye alaka yetu ni vipi? Huyu ni ibni khala, huyu ni ibni khali, huyu ni ibni amma, ushajua mamake na babangu ni nani? Ndugu direct. Sasa lugha kuwa pana ni hayo, ni kuwa hakuna neno moja lina maana hii na hii. Neno hili maana yake ni hii tu, haiwezekani maana mengine. Sasa lugha ya Kiarabu Watu walikitabajah, walikiweka masoko haswa, ili watu wakishindana katika uhodari wa kuifahamu lugha. Manake wewe uweze kuleta maneno yalokamilika na sio yote aweza kuyafahamu ila watu maalumu, na usiweze kutolewa kosa katika neno kama lile. Mtu akikuuliza kilima hichi mbona umekitia hapa, chamaanisha nini? Ukitaka kumsifu mwanamke mwenye nyele nyingi, huna haja kusema mwanamke nyele zake ni nyingi na ni ndefu na ni nyeusi, utanena kilima hichi tu kimoja, Waarabu ukitumia. Lakini Kiswahili huwezi kunena, hakuna neno utalinena la maanisha mwanamke ana nyele nyingi mpaka useme mwanamke mwenyewe na nyele zake ni nyingi. Lakini Kiarabu utapata kilima kimoja tu, wewe utakifasiri kwa maneno matatu. Sasa uhodari ni hayo. Hii mwenye nyele kidogo awe na kilima chake. Kiswahili mpaka useme, lakini ule nyele zake nyingi, ule au ule nyele zake kidogo. Kwa nini msituambie neno moja tu mpaka utie lile lile nyele nyingi, nyele kidogo? Tuambieni kilima tukielewa. Mathalan mimi nikikwambia kipofu, maana yake haoni. Umeona? Neno fupi lakini maana ukilisherehesha, kipofu ni mtu ambaye kwamba haoni. Nikikwambia duko hasikii. Nikikwambia bubu usio ukashika ni ile ile ntiti. Bubwi sisi kwetu haswa hunena bubwi, bubwi. Nyinyi ndo hunena mabubu, sisi mabubu ni haya ya mwanamke yale, lakini ule asonena sisi umuita bubwi. Nikikwambia bubu itanena fulani hawezi kufanya nini. Lakini kuna baadhi ya zitu huwezi kutaja moja la maana mamoja. Sasa ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia Qur'anan Arabia. Hii ni Qur'ani imeteremshwa hali ya kuwa ni Kiarabu, kwamba kwa lugha ambayo kwamba hakuna awezao kuja kuichallenge hata Waarabu wenyewe, kwa sababu hakuna lugha yaweza kuchallengeana na lugha ya Kiarabu. Ikiwa lugha ya Kiarabu waelewao lugha ya Kiarabu watashindwa kuichallenge Qur'ani, je, asokuwa na lugha ya Kiarabu? Ikiwa leo hakuna lugha yaweza kucompete, hakuna lugha yaweza kuchallenge, hakuna lugha yaweza kupambana na lugha ya Kiarabu. Waarabu tu hawana Uarabu, wamekosa kuthamini lugha yao ya Kiarabu. Lakini hakuna lugha tajiri kama lugha ya Kiarabu. Katika kitu ambacho kwamba wamewaweza wasokuwa Waarabu kuwaweza Waarabu ni kuwaonesha Waarabu lugha yenu si lugha ya ustaarabu. Leo ukaenda Arabuni, ukiingia tu pale ukiulizwa salamu alaikum, wa alaikum salam, min ain? I'm from. Oh, wao watakuheshimu, lakini uite vile salamu alaikum, kaif halak, khair ente. Utaekwa kando. Ukijitia wazungumza Kiarabu hawakuthamini Waarabu, lakini wewe ukifika pale tena zungumza kile kizungu kile cha Liverpool kile, what's up man? Basi we hapo ndio we cha maniga kile kizungu cha maniga kile cha kumizamiza meno, usikie ni wo basa wewe utakuwa na thamani kubwa. Subhanallah, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye ameziumba lugha zote, hakuona lugha yafaa kuthaminiwa, yafaa kutukuzwa, yafaa kuenziwa kama lugha ya Kiarabu. Lakini ikawafikia Waarabu wasojua umuhimu wa Kiarabu. Lao Waarabu wangejua thamani ya lugha ya Kiarabu hawangekubali kuwa kuna lugha isokuwa lugha ya Kiarabu. Leo utakwenda wewe Arabuni utakuta kuna nyumba, kuna vijana hawajui Kiarabu. Na sasa kumeingia na hao maradhi ya kina Sadik. Sadik mafi maalum. Ente mafi maalum, ente rusida. Mevundwa. Kimebakia Kiarabu sasa, waweza kukipata Kiarabu ni Yemen kwa sababu hakuna wafanyikazi. Lakini nchi zilizoingiliwa na Mabangale na Wahindi na wanne na Waarabu pia nao wamekuwa wakizungumza khalas. Zamani tulikuwa tukisoma katika madrasa kwamba Waarabu kuna aina tatu: Arabul Baida, Arabul Mustariba na Arabul Ariba. Waarabu wenyewe wale Waarabu wa majangwani, wale Waarabu wa majangwani, manake lugha yoyote ya mashamba hubaki ni ile ile lugha ya asili Yeo ukipata Mswahili aketio mashambani hayatangamana na oe oe, vipi poa, hai imetoka wapi vipi na poa. Mimi sikumbuki ujanani mwangu kwamba kuna mtu alikiuliza vipi na akijibiwa poa, mambo dole. Wallahi. Tumekwenda mpaka watu wazima utasikia oe mambo dole. Haula wala quwwata. Yani hata ile lugha iliyokuwa tamu ikinenwa na kuzungumzwa imekuwa haiwezekani tena kuizungumza, vijana hawajui hizo lugha za kisasa. Sasa Qur'anan Arabia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema mimi nimeileta hii Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Lengo Qur'ani imekuja, kazi zake ni mbili. Umma wa zamani, mitume ya zamani, Nabii Allah Musa alikuwa na kitabu Suhufi Ibrahima, Ibrahimu alikuwa nacho, Isa alikuwa nacho, Daudi alikuwa nacho, lakini wote hawa miujiza yao si vitabu vyao, miujiza yao ni mingine. Vitabu ni constitution yake. Basi kile kitabu wao walikipewa ni kwamba sharia utaipata hapa. Watakuona mambo ya kuoga janaba vipi, fungua kitabu. Watakuona mambo ya kuoa vipi, fungua kitabu. Mambo ya kurithi vipi. Lakini ukija mambo wewe utatuthibitishia vipi ni mtume? Haja waambie someni kitabu changu mtaniona mimi ni mtume. Mnataka mthibitishie? Jabali, ngamia toka hapo. Ngamia toka kwenye, na watu walivyokuwa korofi. Wewe muyo ngamia ametoka ndani ya jabali, hao ngamia wao kumtezea wewe? Ulikuwa unataka ukimuona ule kona. Kanena huyu huyu atafaa kula, takuwa kitoweo siku moja. Watu hawamuogopi Mungu. Watu wa Isa mwambia bwana, mimi sikuamini. Hata kuamini vipi? Wataka mimi nikuamini, twende kikoani. Mamangu uko hapa, mwambie atoke. Mama Kezudini, mamangu hayafaa, Mungu ampe uhai mrefu. Mamake fulani, hatoka. Babake Nagibu, toka. Nagibu ataka kuzungumza naye atoke. Mwanangu Nagibu, punguza kuingia kwenye nini. Umeona? Basi hiyo kazi ya Isa. Lakini tukija katika masala namna gani wafanya ibada, ana kitabu mbali. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Mungu amempangia challenge yake ni katika Qur'ani na constitution yake iweko hapo hapo ndani. Kwa hiyo Qur'ani imekuja 2 in 1. Ni miujiza. Wewe sio wajidai ni hodari kwa lugha, hebu zungumza kama lugha iliyozungumza Qur'ani, hawezi. Wewe si ni hodari kwa lugha, hebu ikosoe Qur'ani, hawezi. Yule ambaye kwamba ni profesa mkubwa katika lugha ya Kiarabu akiweko, hawezi kuja akatuambia jamani, angalia Qur'ani hapa ina makosa kadhaa na kadhaa kadhaa kadhaa. Na akatoa nafasi Mwenyezi Mungu mtu aete mfano wa Qur'ani sura hawawezi, ashiri suwar hawawezi, hata sura tena wakaambiwa muftarayati, zizueni wenyewe. Yani mtu akwambia hebu create lugha, we jaribu kuweka weka, panga panga, ulete takao kufanana, hata kama na inna atainaka, sura fupi tu. Kisha akaambiwa eteni hata aya moja, hawawezi, haikubali, haina ule utamu ulioko ndani ya Qur'ani. Na ndio ule bwana mmoja alikuja kwa Makureshi. Makureshi alikuwa ni hodari katika lugha ya Kiarabu, jina limenitoka sahaba mwenyewe, nafikiri kama sijakosea. Musailama hakusilimu, huyo alisilimu. Alipokuja wakamwambia usende ukasikilize Qur'ani, ule Muhammad ana maneno akinena baba huroga watu. Akamwambia mimi najua maneno ya uchawi na maneno ya waganga na maneno ya nini, wateni mimi nikasikilize na akili yangu. Akaenda baba akaamini. Alipoamini, aliporudi akawaambia mimi na akili yangu nimesikia shairi nyingi, lakini hizi si shairi. Nimesikia maneno ya wachawi wingi, Yani kama neno nimesikia mistari ya wenye mistari watu wengi, hii haiwezekani. Hayawezekani haya maneno ila kuwa ni ya Mungu. Nyinyi mwajua kwamba mimi sidanganywi na manake huyo bwana sahaba mimi nitoka na si Hassan bin Thabit likiitwa babake alikuwa akioa yeye ndo alimuoa babake, kisha babake alikuwa akimwoa mwanamke akimzalia mwanamke humfanya mtumwa, akioa mwanamke akimzalia mwanamke humfanya mtumwa. Shati azae mwanamume ndo atakuwa mke wake. Ukitaka kuwa mke wake za mwanamume. Almuhimu huyu bwana alidai, manake huyu bwana alipoambiwa kuna Mtume Muhammad alisema haiwezekani, lau kana fil ardhi alihatun lakuntu ana, kama kuna Mungu duniani nastahiki kuwa Mungu mimi, na kama haifai kuwa Mungu kuwe kuna mtume, basi hakuna anayestahiki kuwa mtume ila ni mimi. Kwa hiyo haiwezekani kuwa kuna Mtume Muhammad. Mwanawe akaenda kasilimu, mwanawe akaenda kamuua yeye babake. Alisilimu yeye, alikuja kuichallenge Qur'ani. Lengo na madhumuni alitumwa aje achallenge nini? Qur'ani. Ngoja mimi niende leo nikaikosoe Qur'ani. Lakini ni haya, akija akiisikia ile Qur'ani, hii sio. Wewe utaamini kitu kimoja, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma Qur'ani. Abu Jahali na wendani wake wawili walikuwa kila usiku wakia kumsikiliza kusikiliza Mtume kwa usiku, huyo mpaka nyumbani kwa Mtume, wasikia ile raha Mtume anavyosoma. Jamani, wewe fikiria watu wakiambiwa Abdul Basit amekuya, huyaanzana kiasi gani? Fulani baba leo ni msomaji, na husikia raha kiasi gani? Sasa hebu swawirisha wewe ule msomaji umpendao. Wewe wapenda nani? Wewe wapenda nani katika wasoma Qur'ani? Au hujui wasomaji? Nani? Sudesi, eh? Wapenda Sudesi huyo. Kwa hiyo lao kaambiwa kesho hapa ni Sudesi kuswalisha tarawih utakuja? Haya. Kwa sababu gani? Apenda kisomo cha Sudesi. Na mwingine apenda nani? Fulani. Mwingine apenda fulani. Kila mmoja ana msomaji ambao ha? Mahir. Maher Zain. Anena yeye binginabu apenda Maher Zain. Sasa hana baba. Wewe wampenda sana huyo. Unajua hata babake? Kweli wampenda. Almuhimu, sasa fikiria hawa wanaosoma hawa wote hawafai ndururu mbele ya Qur'ani ya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa jamaa walikuwa wakienda usiku wakisikiliza, na wao ndio walikuwa wakiwaambia watu la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi, msisikilize Qur'ani, fanyeni lahu tu, ni upuzi, hizi nyimbo tuna hazina maana yote. Wao wenyewe wakaenda, wakiondoka usiku giza, mara wamegongana. Nani boss, mambo gani haya? Wajua sisi tufanya haya mambo ya hatari, tukia kujulikana kama sisi ukataza watu wasisikilize, basi yo mwisho, hakuna tena. Siku ya pili kule kanena, asi nimemwambia tumekubaliana leo mwisho hatokwenda, na kila mmoja usema hivyo hivyo hatokwenda. Wakaya kadirikana tena. Sasa tutukweni ahadi kwa Lata na Uzza, tutaharibu watu sisi. Sisi wenyewe huambia watu wasisikilize Qur'ani, kisha wakaja tena mara tatu. Subhanallah, subhanallah. Sasa ndo Mwenyezi Mungu akatuambia kwamba hii Qur'ani mimi nimeileta Qur'anan Arabia, yani ni Qur'ani kwa lugha yenu ya Kiarabu ambao nyinyi mwakubaliana, Mafursi, Marum, kwamba lugha, hakuna lugha panufu kama lugha ya Kiarabu, hakuna lugha iliyokamilika kama lugha ya Kiarabu. Sasa leo nimewaletea kwa hii lugha iliyokamilika. Nataka mtu aje aikosoe, nataka mtu aje aipotoe, nataka mtu aje aitie ila. La'allakum ta'qilun. Hapa napo pana maana nyingi Mwenyezi Mungu kusema la'allakum ta'qilun. Kivipi? Kwa sababu Mwenye kitu chochote mkweli ni ule akwambiao. Yani mfano umekwenda dukani, bosi, nitaka simu hii bwana, hii haina, angalia hii ina kadhaa ina kadhaa ina kadhaa, betri yake kadhaa kadhaa kadhaa, wewe iangalie, angalia kila kitu, ingia features zake. Yule anayekupa nafasi kukipekua kile kitu, jua kwamba kile kitu amekiamini. Lakini ukimwona mtu mzuri bwana, nini takufaa bwana, nini haina neno tena, iko smart sana, 10,000 tu, si unipe nafasi nipekue. Wewe tukua, utaniambia mimi hakuna aliyetukua akairudisha. Huyu ni mudallis. Mudallis ni yule ambaye kwamba yeye hakwambii bwana pekua pekua hiyo, angalia vizuri, icheki vizuri. Lakini yule ambaye kwamba kitu chake ameimakini ni kisawasawa, ndio Mwenyezi Mungu anakuambia la'allakum taqilun. Mimi nimeletea Qur'ani kwa angalie, na nyinyi tumieni akili yenu, hebu iangalieni, hebu ifikirieni, hebu ipekueni, mtajua ni kweli ni yasemao au si kweli. Akupae nafasi ya kukiangalia kitu, ya kukifikiria kitu, ya kukistadi kitu, amejiamini na kile kitu chake. Lakini mkimchagua huyu maisha yatakuwa mazuri. Mwanzo tuate. Mimi niliwahi kuzungumza nikamwambia, hebu tuitieni hawa viongozi muwaweke mahala tuje tuwaulize. Na mimi niliomba nikamwambia naomba na mimi niweko hapo, kama mtu hatoki kwa mlango wa nyuma. Watu mambo ya waandishi wa habari haenda kauliza masala hata hayahusiani, lakini utakwenda kumuuliza mtu, watu wajue kwamba kuna watu waijua siasa kuliko nyinyi mnaosimama kwa jina la wanasiasa. Wajua hapa sisi kwetu Kenya, si kuna watu watasimama maraini, kuna watu watafeli lazima. Haiwezekani wote wafaulu, si ndio? Lakini ule alofeli tayari atapewa jina ni mwana mtu umefeli, mwanasiasa huyo. Nini mtu amejaribu kusimama, khalas sisi Kenya tumchukua nani? Mwanasiasa. Ukiulizwa hoja kubwa, mwanasiasa kivipi? Aliwahi kujaribu akafeli huyo. Kuna watu sisi kwanza tuinukie hujaribu na wakifeli na huitwa wanasiasa. Sasa wewe kama kweli mwanasiasa, wajua siasa nini? Siasa ni uzuri wa upelekeshaji. Waarabu wakwambia man hasunat siyasatuhu hasunat riyasatuhu. Mtu akiwa na siasa nzuri, upelekeshaji wake pia ni mzuri. Sasa wewe kwa nini ufeli kila siku? Kama kweli una siasa, ni hodari kwa siasa, ungejua nimefeli wapi na nastahiki kurekebisha mara ya kwanza, mara pili, mara ya tatu, mara nne. Sasa jina tunalopeana silo la uhakika. Sasa Mwenyezi Mungu aliposema la'allakum ta'qilun, mimi nawapa nafasi muichambue, muipekue na muone kama kuna doa lolote. Na mtu akiwa ana kitu chochote anajimakini, asema niko tayari mimi kwa interview wakati wowote, ndio munifanyie interview, hata kama nimelala niamsheni. Kama ule shekhe mmoja kwetu kule, Shekhe Yusuf Ali Swabu, Mungu ampe afya, anena mimi katika masala ya tiba hata nikilala niko tayari, niamsheni, tunaambia kuna interview nchi yoyote niko tayari kwenda, sina haja ya mutwala, manake nimebobea katika tiba. Oh, huku ndo kujimakini, lakini sio ngoja zipitie pitie. Sasa wewe una jambo lako, mwambie ndoo, angalia kipime kimoja baada kimoja, kitazame kimoja, hiyo gari hapo, piga funguo, piga raundi, zunguka, angalia, irushe, iangushe. Ndio boss, lakini taratibu. Hiyo bado kwamba haijakuwa na hakika. Sasa mkweli hutoa nafasi, mrongo hubana nafasi. Inshallah tukome hapo. Inna anzalnahu Qur'anan arabia la'allakum ta'qilun. Sasa inshallah kesho tumwande kumwangalia Yusuf akisema ala bado nahnu naqussu alayka ahsana alqasas. Kwa nini ikawa kiswa cha Yusuf ni ahsana alqasas? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.